Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamhimidi na kumtakasa na tunarudisha kwake sifa njema zote anazostahili Allah Jalla Jalaluhu, aliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apokee salamu zetu na sala zetu, azifikishe kwa kiongozi wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amlipe malipo kwa mema kwa kazi kubwa hii aliyoifanya kutufikishia sisi ujumbe unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile atukutanishe siku ya kufufuliwa pamoja naye, pamoja na masahaba wake watukufu na mitume wengine waliomtangulia na wema wote na wazazi wetu katika mabustani ya peponi insha Allah. Leo insha Allah, kwa kuwa tumo ndani ya milango tuliyoanza wiki iliyopita inayoitwa Kitabu al-Ahkam, yani milango ya hukumu, kwa maana masala mbalimbali ya uongozi na utawala na mifano yake. Na kwa kuwa ndani ya wiki hii pametokea mabadiliko makubwa sana ambayo ningependelea kabla hatujaingia kwenye hadithi tulizopanga kusoma leo, nigusie au niangazie ili tuweze kufahamu jinsi mambo yalivyo yanavyokwenda, lakini pia na mambo yatakavyokuwa baadaye kulingana na haya yaliyopo mbele yetu hivi sasa. Ninachokusudia hapa ni tukio zima la kuondoshwa ama kupinduliwa utawala uliopo Afghanistan na kuja kwa utawala mpya ambao unajulikana hivi sasa duniani kwamba ni utawala wa Taliban. Napenda nirudi nyuma kidogo katika historia ili tuweze kufahamu hiki kinachoendelea hivi sasa. Mwaka 2001, maana ni miaka 20 kuanzia sasa, Marekani walituma jeshi lao kubwa sana. Ilikuwa ni mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10. Wao Marekani pamoja na washirika wao, kwa maana nchi kadhaa wa kadhaa za Ulaya na waliokuwa wanaoitwa marafiki zao, majeshi ya nchi nyingi kwa hakika, walikwenda kufanya uvamizi pale Afghanistan na kuiondosha madarakani serikali iliyokuwepo wakati huo, ambayo ilikuwa ndio hii serikali ya Taliban. Wakati huo serikali ya Taliban ilikuwa ni serikali changa sana, haijamaliza hata miaka 3 au miaka 4, haijamaliza, bado changa kabisa. Na ni serikali iliyokuja baada ya matukio mengi huko nyuma, nitagusia baadaye kidogo. Ndio wakaja wao kama njia ya kutuliza ama kutaratibisha yale mambo yalikuwa yakiendelea pale. Kwa hiyo hawajatulizana vizuri, ndio Amerika akapeleka jeshi lake kubwa sana kwa ajili ya kwenda kuiangusha serikali kama hiyo. Na walipokuwa njiani wanakwenda, waliaminisha dunia mzima kwamba wanakwenda kuondosha serikali batili, serikali dhalimu, serikali ambayo iliyokuwa na fikra kongwe zilizopitiwa na wakati, serikali inayokiuka haki za binadamu na maadili, serikali isiyotambua nini maana ya ustaarabu. Na watu wengi duniani waliamini propaganda hizi na wakaona ni kweli, wanakwenda kufanya jambo zuri. Na pia Wamarekani waliaminisha dunia kwamba wanakwenda kuweka mfumo utakaokuwa ni mfumo wa demokrasia ambao ni mfumo mzuri duniani kama wanavyoamini hivyo watu wengi. Kwa hivyo wakaenda wakapigana ama wakaipiga, kwa sababu serikali yenyewe changa, haijakuwa hata na jeshi ile sawa sawa.
Lakini vita vilikuwa ni vita vikali sana, kwa maana serikali ya Amerika, majeshi la Amerika walitumia silaha zao zile kali mno na silaha hatari nyingine mpya ambazo hazijawahi kutumika, pia walikuwa wanazijaribu kama zinafanya kazi vipi. Ndivyo mambo yalivyokuwa kipindi hicho. Pia katika kisingizio kingine cha Marekani ili kukubalika kwenda kwenye vita kama hivyo, walisema kwamba serikali ya Taliban ilikuwa ina urafiki na lile kundi la Al-Qaeda wakati huo. Wakati huo ulikuwa ukisema Al-Qaeda maana yake ni kama umesema nyoka. Kwa hivyo watu wote wakawabariki wa Marekani na shughuli zao hizo na vitendo vyao, wakaenda wakafanya waliofanya, wakaitoa serikali ya Taliban madarakani na wakasimamisha serikali yao wanaoitaka wao wenyewe. Kwa hivyo wakaweka serikali awamu ya kwanza, baada ya muda wakafanya chaguzi, wakaweka serikali ya awamu ya pili, nadhani baadaye tena wakaweka serikali ya awamu ya tatu. Nafikiri hii iliyopinduliwa ilikuwa ndio awamu ya tatu. Sina hakika vizuri wa jambo hili, lakini nadhani ni hivyo. Ndani ya kipindi hiki cha miaka 20, wanavyosema wenyewe wa Amerika wametumia zaidi ya dola bilioni 88 kwa ajili ya kuliandaa jeshi la kisasa la Afghanistan kuweza kusimamia na kuendesha nchi yao kwa amani. Lakini pia katika kipindi cha miaka 20 Waamerika wamepoteza maaskari wao wengi sana huko kwa sababu ya vita. Mbali ya wao kwamba wameua Waafghani wengi sana wasiojulikana idadi yao. Watu wamekuwa hawashiriki tena kujua idadi ya wanaouawa kwa sababu ni wengi mno, ni wengi mno. Kipindi cha mwanzo ilikuwa hesabu zikitoka, ilipofika watu waliouawa kwamba wameshapita zaidi ya watu 200,000 ama 300,000, watu wakawa hawahesabu tena, lakini labda kwa anataka pengine kumbukumbu zitakuwa zimehifadhika sehemu fulani. Lakini ndio jinsi ya mambo yalivyokuwa yakiendelea ndani ya miaka hii 20. Lakini hawa kina Taliban wao hawakukata tamaa. Walivyoona kwamba wameshindwa vita na walijaribu kusimama, hawakuweza vita kwa sababu walizidiwa sana, wakaamua kwenda kujipanga upya. Walijua wenyewe namna walivyofanya, wapi walipokwenda na nini walichokifanya. Lakini miaka ya karibuni ikaonekana kwamba Taliban wanaanza kuja kidogo kidogo, wakawa wanaonekana wanachukua mikoa ya pembeni pembeni moja baada ya mwingine, na matakwa yao makubwa ilikuwa ni Waamerika na wapambe wao na washirika wao watoke pale Afghanistan na waiache nchi yao ikiwa huru, ili wenyewe Waafghani waendelee kujitawala. Ndicho walichokuwa wakikitaka siku zote hicho. Kwa hivyo upande wa Marekani zimekuja awamu kadha wa kadha tangu wakati huo ndani ya miaka 20, nadhani awamu tatu zimepita. Kila awamu ilipokuwa inakuja wanaambiwa tunachokitaka sisi ni nyinyi mtoke pale, lakini ikawa hilo halifanyiki. Awamu ya mwisho ya Marekani, yani iliondoka madarakani juzi miezi kadhaa iliyopita, inaonekana walilichukulia swala hili na wakalipatia uzito. Ni kwa nini hasa? Pengine wao wenyewe watakuwa wanajua. Ni kwa sababu wanataka kweli kuiacha ile nchi huru, ama ni kwa sababu wameona kwamba hawezi tena kuendelea kuibeba ile nchi, ama wameona kwamba kuibeba ile nchi sasa imekuwa ni mzigo mkubwa kwa wao, kwa sababu gharama zimekuwa kubwa kweli kweli, kwa sababu wao ndio wanaosimamia ile serikali na kila kitu chake. Kwa hiyo walichukua maamuzi ya kwamba sasa watatoka na kuiacha Afghanistan. Kwa hivyo maamuzi yalichukuliwa, lakini utekelezaji wake ukafanyika siku chache zilizopita, kwa maana kwenye awamu ya sasa iliyopo kule Marekani. Kule Marekani wapo watu wengi sana walioitaka serikali yao isitekeleze yale maamuzi yaliyopitishwa na awamu iliyotangulia, wakichukulia kwamba kutekeleza agizo hili yani sisi wa Marekani kutoka pale Afghanistan, manake itapelekea hawa Taliban ambao sasa wanakuja kwa kasi kuja kuihodhi na kuishika nchi nzima na kuturudisha tena nyuma tulikotoka miaka 20 iliyopita. Kwa hivyo pakawa pana hofu kubwa sana kule Marekani juu ya swala hili la Waamerika kutoka pale. Lakini serikali ya awamu ya sasa ya Marekani walitupilia mbali dhana hizi na hofu hizi wakijiaminisha na kujiyakinisha na kuiaminisha dunia ya kwamba hawataweza kufanya chochote hawa Taliban, kwa sababu tumeandaa jeshi ambalo ni kubwa lenye idadi ya wapiganaji zaidi ya 300,000. Tumetumia fedha nyingi sana kuliandaa jeshi hili ambazo ni dola bilioni 88. Tumewapa jeshi hili silaha za ndege vile vile, kwa maana wako angani. Wale Taliban hawana ndege hata moja, na idadi hao Taliban ni kidogo sana, haifiki 70,000. Kwa hivyo haiwezekani kwamba wao watakuja wataikamata tena nchi. Na hii ilikuwa ni kauli ya rais wa Marekani ni siku chache tu basi zilizopita. Pia aliwaaminisha raia wake kule na dunia kwamba vyovyote itakavyokuwa, hata kama hawa wanasogea hawataweza kuikaribia yani ile inayoitwa Kabul ambayo ndio mji mkuu wa Afghanistan. Na alikuwa akiulizwa maswali mengi sana, yote akiyaweka pembeni kwamba hakuna kitu kama hicho ambacho kinatokea. Sambamba na haya yalikuwa akiendelea katika kitu kinachoitwa uwanjani ama kwenye mapigano, palikuwa na mkondo mwingine wa kisiasa uliokuwa unaendelea. Sambamba na haya kulikuwa kuna na mazungumzo ya kisiasa baina ya pande mbili, kwa maana baina ya makundi ya Taliban na baina ya serikali ya Amerika. Walikuwa wanakutana pale nchini Qatar, Doha, wakifanya mazungumzo fulani. Nini hasa walichokuwa wakizungumza pengine haijulikani hasa walichokuwa wakizungumza, lakini kulikuwa kuna mazungumzo baina ya serikali kubwa duniani ambayo ni Marekani na baina ya kikundi ambacho kinajulikana duniani kwamba ni kikundi cha magaidi Taliban. Lakini walikuwa wanakaa wanazungumza, licha kwamba serikali ya Amerika ina msimamo wake wa miaka na miaka kwamba hatukai meza moja na magaidi, lakini walikaa na Taliban bila kuona haya ya maneno yao. Shukrani. Kwa hivyo pengine baadaye itakuja kujulikana hasa nini kilichokuwa kinazungumzwa kwenye vikao vya serikali ya Amerika na Taliban. Lakini wiki mbili tu sasa walipochukua maamuzi kwamba sasa wanatoka pale Afghanistan, na zile hofu zilizokuwa zikitajwa kwamba watakuja hawa, sasa imekuwa kweli. Haikuchukua muda, yani ni siku kidogo sana, ni siku kidogo sana. Ndani ya muda wa siku tatu walikuwa wanachukua mikoa zaidi ya 13. Ikawa bado mkoa wa mwisho, kwa maana mkoa wa Kabul ambao ndio mji mkuu wa Afghanistan. Kwa hivyo siku 4-5 nyuma jeshi la Taliban wakawa wamefika kwenye milango ya Kabul katika pande zote, tayari kwa kuingia na kuchukua Kabul. Kuchukua Kabul maanake ni kuimaliza Afghanistan yote kuwa chini yao. Sasa serikali iliyokuwepo madarakani nayo ikachukua maamuzi kwamba kuanzia rais wake, makamu wake, waziri mkuu wake, wakachukua maamuzi kwamba wao wataondoka kwa haraka na kuiacha nchi pale. Kwa taarifa aliyoitoa rais ni kwamba hakutaka kutoa agizo kwa jeshi kupigana kwa sababu roho nyingi na damu nyingi zingemwagika pale. Kwa hivyo yeye alichukua maamuzi ya kuondoka ili kusipatikane mapigano pale Kabul. Kwa hivyo ikiwa amelifanya hili kwa nia kama hiyo aliyosema yeye, inshallah itakuwa ni jambo zuri alilofanya kuepusha umwagikaji wa damu pale. Na haikuchukua muda mji wa Kabul ukaanguka na ukachukuliwa na Taliban. Taliban waliingia mpaka katika ikulu bila ya pingamizi yoyote, bali zaidi ya hapo palikuwepo na utaratibu fulani, kwa maana msimamizi wa ikulu aliombwa abaki pale asiondoke kwa ajili ya kukabidhi ikulu kwa viongozi wa Taliban. Kwa walibaki pale, nadhani dunia mzima ilishuhudia, palifanyika makabidhiano na viongozi wa Taliban baada ya kukabidhiwa ikulu moja kwa moja Pakasomwa suratu An-Nasri, sura ya ushindi, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Baada ya kusoma sura hii pakasomwa salat ala nabii, pakasomwa na dua ya uwiano, dua ya kutafuta rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kilichofuatia baada hapo ni taarifa zilizotoka kwa viongozi wa Taliban kutuliza umma wa Afghanistan na dunia mzima kwamba hakutakuwa na umwagikaji wa damu yoyote, hakutakuwa na ulipizaji wa visasi, na wafanyikazi ama waliokuwa wafanyikazi serikalini wote waendelee kazini kwao bila ya hofu, bila ya bugdha, na kila kitu kitakwenda yani smooth, kwa maana kwa taratibu zake, hakutokuwa na taharuki ama kusiwe na taharuki. Kwa hivyo wanajitahidi kutuliza kulingana na taarifa kama hizi ambazo wamekuwa wakizitoa mpaka leo hii. Kwa hivyo hii kimukhtasar, kwa haraka haraka, ndio kuhusiana na tukio ambalo limetokea siku tatu zilizopita. Sambamba na haya niliyozungumza, napenda pia leo kuchukua fursa hii nirudi tena nyuma kidogo. Nimeanza mwanzo kwa kurudi nyuma miaka 20. Sasa nataka nirudi tena nyuma miaka kadhaa, tuseme zaidi ya 20, maana nataka nirudi kwenye mwaka wa 79. Mwaka wa 79. Kwa hiyo mwaka wa 79 palifanyika kitu kilichoitwa uvamizi uliotokea sehemu za Soviet Union. Ni dola ambayo leo haipo tena, lakini tuseme Urusi kwa lugha nyingine, lakini kipindi hicho ilikuwa inaitwa Soviet Union, na ilikuwa ni dola kubwa sana, ilikuwa inatisha duniani. Ilikuwa watu wengine wakisema ina nguvu kuliko hata Amerika yenyewe, yani kwa zana walizokuwa nazo, na watu walikuwa wanaiogopa sana kusimama mbele ya dola kama hii ya Soviet Union. Ilikuwa imekusanya manake masafa au yani maeneo yalikuwa ni makubwa sana, manake ni dola pana sana, halijawahi kutokea. Kwa hivyo Soviet Union walikwenda kuivamia Afghanistan na kuitafuna na kuifanya ni katika makoloni yake mwaka 79. Lakini pale pale Afghanistan pakasimama vijana kwa ajili ya kutaka kuikomboa nchi yao. Hawakuridhika na uvamizi wa Soviet Union, na waliamini kwamba tukishikana sisi na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna nguvu yote duniani itakayotushinda ikiwa tutapata nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tutasimama. Kwa hivyo wakasimama watu waliokuja kujulikana baadaye kama mujahidin. Yalikuwa majina mengi sana kipindi hicho. Kuna majina ya Abdurabbi Rasul Sayyaf, kuna majina ya Gulbuddin Hekmatyar, kuna majina ya Yunus Khalis, kuna majina ya Jamilur Rahman, kuna majina ya Burhanuddin Rabbani. Ni miongoni mwa majina yaliyokuwepo kipindi hicho waliokuwa wakiongoza harakati kama hizi za kupambana na Soviet. Lakini pia sambamba na hawa kusimama kupambana na kukomboa nchi yao, kuna kitu kilichotokea kipindi hicho vile vile, yani miaka 80 kwenda mbele mpaka miaka 85 86 huko. Na kitu yenyewe ni kwamba Marekani kuona kwamba hawa wanapambana na Soviet, na kwa wakati huo adui mkuu wa Marekani kinje, wallahu alam, ndani hatujui, nasema kinje, adui mkubwa wa Marekani wakati huo ilikuwa ni hii Soviet Union. Marekani kwa upande mmoja na Soviet Union kwa upande wa pili, kwa takriban miaka 40 nyuma, yani kuanzia baada ya vita vya pili vya dunia, wamekuwa hawa ndio wale walikuwa wakiitwa bipolar system. Bipolar system manake ni nidhamu ya makundi mawili dunia, kwa maana dunia ilikuwa imegawika kwenye makundi mawili. Nchi zote duniani zilikuwa ziko kwenye makundi mawili, ima uko kwenye kundi hili ama kundi lile. Kwa lugha nyingine, liko magharibi ama liko mashariki. Magharibi kwa maana Marekani na watu wake, mashariki kwa maana Soviet Union Na watu wake. Hata huku kwetu Afrika pia nchi zilikuwa zimegawika hivyo hivyo, yani nchi nyingine ziko za upande wa magharibi, nyingine ziko upande wa mashariki. Hata hapa kwetu Afrika Mashariki vile vile na sisi tulikuwa tumegawika, yani Kenya ilikuwa iko upande wa magharibi na Tanzania ilikuwa upande wa mashariki kipindi hicho yani. Kwa hivyo kila mahali palikuwa pana vitu kama hivi vinafanyika. Kwa hivyo hawa wawili ndio waliotengeneza kitu kilichoitwa vita baridi, Cold War, kuanzia mwaka 1945, yani baada ya vita vya pili vya dunia. Sasa wamekuwa wakipambana vita vilivyokuwa vinaitwa proxy war. Proxy war maana yake ni vita kwa niaba au vita kwa wakala. Yani huko pembeni kunatokea nchi mbili zinapigana, lakini kiuhalisia ni Marekani na Urusi wanapigana pale, lakini Marekani anamtumia huyu na Urusi anamtumia yule mwingine. Kwa hivyo kuna piganwa pale, inaitwa proxy war. Mfano wa vita kama hivi ni vita vya Korea, ambao ndio vita vya kwanza vilivyokuja baada ya vita vya dunia vya pili. Kwa hivyo Korea pale palipiganwa Korea Kusini na Korea Kaskazini. Korea Kusini kwa maana ni Marekani, Korea Kaskazini Soviet Union. Baadaye kukapigana tena vita vya Vietnam vile vile, Vietnam ya Kusini na Vietnam ya Kaskazini. Vietnam ya Kusini kwa maana Marekani na Vietnam ya Kaskazini kwa maana Soviet Union pamoja na Wachina wapambe wao. Pia pakapiganwa vita hata huku sehemu za Arabuni, Yemen pale kulikuwa na Yemen ya Kusini na Yemen ya Kaskazini hivyo hivyo. Lakini Yemen ya Kusini ndio ilikuwa Soviet, Yemen ya Kaskazini ndio ilikuwa Waamerika. Ujerumani kulikuwa kuna Ujerumani mbili, kuna Ujerumani ya Magharibi na Ujerumani ya Mashariki. Ujerumani ya Mashariki ni Soviet Union, Ujerumani ya Magharibi ni wa Magharibi yani. Kwa hivyo kila mahali palikuwa na vitu kama hivi. Ukaenda Angola pale, yani na mara nyingine kama si nchi kwa nchi zinapigana, basi nchi moja, yani serikali ile huko madarakani na wapinzani wanakuwa ni proxy war vile vile. Kipindi hicho Angola, serikali ya Angola ilikuwa ni Soviet, lakini wale walikuwa wanataka kuiangusha walikuwa ni Waamerikani. Kwa hivyo pamepiganwa vita vingi sana katika dunia mzima, Afrika, Asia, Amerika Kaskazini, ni Amerika ya Kusini na sehemu nyingine mbalimbali. Sasa hawa Waafghani walivyokuwa wamesimama kutaka kupigana na Masoviet ama walivyokuwa wanapigana, Waamerika kaona pia hii ni fursa kwa wao kwenda kurambisha mchanga pua ya Masoviet. Kwa hivyo wakajikita upande wa hawa mujahidin. Kwa hivyo ikawa kipindi hicho kwa upande wa Amerika, yani neno mujahidin ilikuwa neno zuri tu, na ilikuwa neno linakubalika, na ilikuwa ni neno ambalo inafaa watu waende wakaunge mkono na wasaidie. Wao wenyewe Wamarekani wakawa wako tayari kwenda kuwasaidia hawa mujahidin, kwamba hawa mujahidin ndio wakombozi na hawa mujahidin ndio wanaoweka mipaka ya tamaa nyingi za Masoviet kutaka kuvuruga dunia. Hizi kwa ni kauli za Marekani. Na Marekani ilitaka wapambe wake na washirika wake hasa upande wa nchi za Kiislamu wawe pamoja katika kuwasaidia hawa mujahidin. Kwa hivyo kipindi hicho nchi kama Pakistan, nchi kama Saudi Arabia, nchi kama Kuwait, yani nchi nyingi sana ziliunganishwa sehemu moja kwa ajili ya kwenda kusaidia hawa mujahidin. Kwa hivyo miaka 10 ya vita vya Afghanistan, hatimaye mujahidin hawa wakaibuka na ushindi. Kila mmoja anasema sababu ya ushindi. Kwa upande wa Amerika wenyewe wanasema wameshinda kwa sababu silaha walizozipeleka ni kwa silaha kali sana. Warusi na Masoviet walikuwa hawawezi kuzifahamu silaha kama hizo, na walikuwa wanapeleka pesa nyingi sana kupitia kwa mawakala wao nchi za Kiislamu au za Kiarabu zilizokuwa tajiri. Kwa upande wa mujahidin nasema walishinda vita kwa sababu ya imani yao waliokuwa nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kullin, vita viliisha mwaka 89 mwisho mwisho, na viliisha kwa jeshi la Soviet kutoka pale nchini Afghanistan, ambao ndio ilikuwa matakwa makuu ya hawa mujahidina, jeshi la Masoviet litoke. Kwa hivyo 79 liliingia 89 likatoka. Miaka 10 ndio umri wa jeshi la Soviet kukaa pale Afghanistan na kufanya yale walioyafanya. Kutoka kwa jeshi la Soviet maana yake ni ishara kwamba wameshindwa vita, kwa sababu hawajafika lengo waliosema wamekuja kulikamilisha pale. Lakini ni siku chache tu baadaye, kwa sababu 89 kwa ndio mwisho mwisho kuingia mwaka wa 90, basi dola la Soviet likasambaratika lote. Mwaka wa 90 hapakuwa tena na dola linaloitwa Soviet Union. Sasa liko kwenye kumbukumbu za historia tu basi. Ndio maana mimi nazungumza historia tu sasa. Lakini kwa kizazi cha sasa waliozaliwa mwaka wa 90 kuja juu, wao hawajui dola inayoitwa the Soviet Union ama USSR ilivyokuwa ikitisha, hawajui. Isipokuwa wale wanaokwenda kusoma katika historia ndio watapata somo kama hili. Kwa hivyo dola lote likasambaratika miezi tu baada ya wao kutoka pale Afghanistan. Sasa katika hikaya hii niliyoizungumzia ya 89 mpaka ya 79 mpaka 89, na kilichofanyika baada ya jeshi la uvamizi kutoka ni kwamba ile dola yao ilikwenda kusambaratika. Hapa naweka swali mimi sasa, baada ya miaka 20 sasa ya kuanzia 2001 mpaka 2021, jeshi la uvamizi la Amerika lililokwenda pale pale Afghanistan kama lilivyokwenda jeshi la Soviet pale, kwa matokeo ya jeshi la Soviet lilivyotoka, ni siku chache tu baadaye Soviet ilisambaratika. Suala hapa naweka, kwa kutoka jeshi la Amerika Afghanistan bila wao kufika malengo waliokwenda kuyatekeleza pale, sababu lengo lilikuwa ni kwenda kuitoa serikali ya Taliban. Leo serikali ya Taliban ile ile ndio hii imekuja. Suala linasema, tutashuhudia tulichokishuhudia msambaratiko wa Soviet Union, yani leo Marekani nao inakwenda kusambaratika. Tuko mwaka 21. Soviet walipotoka 89, 90 walisambaratika. Marekani wanatoka 21, 22, tutashuhudia kwamba Amerika inakwenda kusambaratika mwaka 2022. Ni suala la kiutabiri. Lakini tukirudi nyuma tena kidogo, tunafahamu ya kwamba kuna utabiri uliopo kusambaratika kwa dola ya Israel ifikapo mwaka 2022. Huu utabiri upo tayari na upo kitambo sana, haukuanza leo. Utabiri huu ulianza kutabiriwa miaka 40 nyuma, sio sasa. Na kwa sasa dunia inashuhudia kwamba ishara zinaelekea kwamba kweli 2022 dola ya Israeli itakuwa iko taabuni, iko taabani, itakuwa iko pabaya. Na kwa matukio yaliyotokea siku chache zilizopita, nadhani dunia itakuwa imeona yote haya. Lakini kwa kuwa tunafahamu sote kwamba nguvu za Israel hasa ni nguvu za Marekani, ili uweze kuiangusha Israel ni lazima uiangushe Amerika, na huwezi kuiangusha Amerika kwa sababu ni dola kubwa. Huwezi kuiangusha Amerika kwa sababu ni dola kubwa. Na wakati alipokuwa na upinzani ulisema angalau labda pengine mpinzani wake, kwa maana Soviet Union, ndio angeweza pekee kuja kupambana na Amerika na kuiangusha. Lakini leo Soviet Union pia nayo haipo tena. Sasa Amerika kuanzia mwaka 90 mpaka sasa inaishi katika kitu nimesema pale mwanzo, baada ya vita vya pili vya dunia, dunia iligawika katika sehemu mbili, kwa maana inaitwa bipolar system. Kuanzia mwaka wa 90 nidhamu ya bipolar system ikawa imepanguka, pakaja nidhamu mpya inayoitwa unipolar system. Kwa hivyo bipolar system maana yake ni nidhamu ya makundi mawili, unipolar system nidhamu ya kundi moja tu ambayo linasimamiwa na Amerika. Kwa hivyo kuanzia mwaka wa 90 dunia mzima sasa inasimamiwa na huyu mmoja ambaye ni Amerika. Na ndio maana vichwa vikuu vya wale wanaoitwa ma top thinkers wa Amerika kipindi hicho mwaka 90 waliandaa waraka ambao ni dira ya Amerika kuanzia 90 kwenda mbele. Waraka huo ulipewa jina ukaitwa The American Century, yani kusema kwamba miaka 100 inayokuja kuanzia sasa Kuanzia mwaka 90 ni miaka ya utawala wa Amerika kutawala dunia bila upingamizi yoyote. Ndio waraka huo unasema. Uliandaliwa na wale wanaoitwa top thinkers, wenye kuona mbali, wenye kuona miaka 50 na wenye kuona miaka 100 mbele huko, waliandaa waraka kama huu. Lakini tukichukulia kwamba waraka huu ni utabiri ya nguvu za Amerika za miaka 100 baadaye, tunaweka pembeni utabiri kama huu, sisi tuna utabiri mwingine unaoonyesha kwamba Marekani ilikuwa inakwenda kusambaratika ifikapo mwaka 2035. Sina haja kuingia katika maelezo mapana ya jambo kama hili, lakini upo utabiri unaosema hivi na kwa ushahidi na kwa dalili ambazo pengine wakati mwingine naweza nikaja nikazungumzia. Sasa nirudi tena nyuma vile vile, sababu leo nakusudia ni historia ambayo unatakiwa, kwa sababu yote haya leo tutayafahamu vizuri kwa kurudi katika hizi historia za hapa na pale. Dola hii ya Marekani imeingia katika vita vinne vingi, lakini nakusudia vita vinne ambavyo vinahusiana na hizi habari ninazozizungumzia hivi sasa. Baada ya vita vya dunia, vita vya kwanza walivyopigana Waamerika ni vita vya Vietnam. Nianzie pale. Walikwenda Vietnam wa Amerika kama wavamizi mwaka 1965 mpaka mwaka 1973, takriban miaka 8 9 hivi. Wakaenda wakafanya walichokifanya, dunia mzima inajua. Waliua vibaya sana pale, na wao vile vile waliuawa. Walitumia pesa nyingi sana, zinakadiriwa wakati huo pesa walizotumia ni zaidi ya trillion dollars wakati huo. Na dunia mzima ilikasirika sana jinsi jeshi la Amerika lilivyokwenda pale na kufanya yale waliokuwa wakiyafanya, yani walikuwa wanaua ovyo sana. Walichokwenda kukifanya pale ni kutaka, walichokuwa wanakisema, kuiunganisha ile Vietnam ambayo sehemu ya kaskazini imechukuliwa na Wasoviet, wao wanataka kwenda kuiunganisha iwe Vietnam moja. Waunganishaji wanaopenda umoja, kurudisha iwe nchi moja, lakini wametoka bado lengo lao halikufika. Waamerika wenyewe wakawa wanajiuliza, kwa hivyo sisi tungekwenda Vietnam tungekwenda kufanya nini? Na matokeo yake ni kwamba Waamerika walishindwa kwenye vita hivyo, na kila mmoja analijua hili. Hivi ni vita vya kwanza. Vita vya pili, mwaka 1993 jeshi hili la Amerika likaja hapa jiranini tu basi, Somalia. Likaja Somalia hapa. Wakati wa Somalia vita vikali sana. Somalia wakati huo wanapigana wao kwa wao. Wao wakaja wanataka kuunga mkono upande mmoja dhidi ya upande mwingine. Wasomalia wakakaa pamoja wakasema, sisi Wasomali sisi kitu kimoja, huyu ndiye adui. Kwa hivyo wote wakashikana wakapambana na Amerika. Amerika wakapigwa, wakaangushwa chini, wakachukua maamuzi ya kutoka mbio. Vita vya pili. Naam. Walivyoona vile wakaona hapakaliki hapa. Hivi vya pili. Vita vya tatu ndio hivyo 2001 walipokwenda Afghanistan kwa ajili ya kuwatoa Taliban. Leo miaka 20 baadaye Taliban wamerudi. Kwa hivyo wameshindwa. Vita vya nne 2003, yani miaka miwili baada ya kwenda kuvamia Afghanistan, walikwenda kuvamia Iraq kwa ajili ya kwenda kutoa serikali ya Saddam Hussein wakati ule, na kwa ajili ya kwenda kuweka nidhamu ya demokrasia itakayokuwa na itakayopigwa mfano katika Mashariki ya Kati, na kuleta amani pamoja na kuleta yani maisha mazuri. Kwa hivyo wamekwenda Afghanistan, Iraq. Nafikiri sote tunafahamu nini walichokifanya kule. La kumtoa Saddam walifanikiwa hilo, na kumuua kamuua, lakini baada ya hapo mengine yote kila moja anayafahamu. Mwaka juzi wakachukua maamuzi, au miaka mitatu nyuma, Kwamba wanaondoka Iraq. Kwa hivyo wameondoka, hawako tena. Nchi ya Iraq wameisambaratisha, wameichafua, wameivuruga. Kwa hivyo kama walikwenda kwa lengo au kwa malengo waliotaja, basi wameshindwa. Kwa hivyo hivi ni vita vinne tu vya haraka haraka, sikutaka kurudi nyuma tena zaidi. Lakini ni kwamba kwenye vita vyote vinne hivi ambavyo Amerika wamekwenda kupigana wameshindwa. Na hii inaonyesha kwamba kumbe hii dhana tulionayo sisi ya kwamba Amerika ni superpower, anatisha, anaogopesha, yani anachotaka anapata, kumbe hii dhana sio dhana sahihi. Amerika pia inaweza ikashindwa. Na ikiwa Amerika imeweza kushindwa kwenye vita vinne hivi vya haraka haraka tu, na sijataja vita vya Korea, basi ni wazi kwamba kinachomsubiri Amerika mbele huko hakitokuwa ni tofauti sana na kilichomkuta Soviet Union mwaka 1990. Baada ya kusema yote haya, sasa tunatizama nini kinachotarajiwa kuanzia sasa kwenda huko tunakokwenda. Dunia ndio inayoamua. Nikisema dunia kwa maana binadamu, sababu binadamu wana macho wanaona na wana masikio wanasikia.
Walimzulia uongo Saddam kuwa hanayo nuclear bomb na hana,
Naam.
ukamsachi kila kitu hana.
Kwa hivyo yani huu ni ushahidi kuonyesha kwamba propaganda za Amerika siku zote zimejengeka katika misingi ya udanganyifu. Siku zote zimekaa katika misingi ya udanganyifu katika kila wanachokisema au kila wanachokitangaza. Kuna kwa ukitaka ule ukweli sio kwa zile taarifa wanazozisema, ukitaka ukweli utazame sehemu nyingine. Hii ndio maana yake. Sasa kuanzia sasa kwenda huko unakokwenda, dunia itakuwa inakwenda vipi? Hapa napenda nichanganye vitu vingi. Kwanza kabisa tufahamu kwamba dunia hii inakaribia mwisho. Kwa kuwa inakaribia mwisho, kutakuwa na mambo mengi sana yanayotarajiwa na yasiyotarajiwa. Kwa hivyo tuweni tayari kupokea mambo mbalimbali yatakayokuwa yanakuja. Nadhani tumeshuhudia kwa kipindi cha nyuma kidogo matukio yaliyotawanyika na dunia ya kutisha, tukianzia mafuriko, jua kali, mioto iliyowaka, vitu vingi sana, vingi sana. Na si nchi moja, si nchi mbili, zilikuwa zinachanganya maeneo mengi sana, nchi nyingi sana. Katika hili la moto au mioto inayowaka, zipo dhana nyingi sana zinazoendelea. Dhana ya kwanza, kwa kuwa joto limekuwa kali kulingana na lile jua lililoshuhudiwa kule Amerika na Canada, jua hili limesababisha ardhi kuwa na mvuke usiokuwa wa kawaida. Ikiwa binadamu alishindwa kuhimili ukali wa jua na joto lake kipindi kile, na wakawa wanasambaratika, wanapuputika na kufa, basi kuna miale kadhaa ya hilo jua ilikuwa inakwenda chini ya ardhi na ardhi inazidi kutokota chini kwa chini. Sisi tulikuwa hatuna habari, tulikuwa hatuna habari. Kumbe kulikuwa kuna mtokoto kule chini. Sasa ule mtokoto ndio umepanda juu, ndio tunaona kwamba moto unawaka kwenye msitu. Na kwa kuwa moto ni mkali, ule moto sasa hauchagui tena kwamba unatafuta miti na majani, kwa sababu moto sio moto wa miti na majani. Moto ni moto wa ardhi imeshika moto chini huku. Ndio maana moto ukawa unatambaa unakwenda mpaka katika miji na watu wakawa wanakimbia nyumba zao. Kwa upande wa Amerika, California, miji zaidi ya 17 ambayo imetajwa kwenye ripoti za Amerika, zaidi ya miji 17 imekuwa majivu, hamna tena kwa ajili ya moto. Kwingineko miji mingi sana iliyochukuliwa na maji. Kwa hivyo haya matukio yanaashiria mambo mengi sana kwa hakika, na yashawahi kuzungumziwa siku za nyuma. Mabadiliko ya kisiasa ni sehemu nayo vile vile ya haya mabadiliko yanayoendelea. Tuite haya mabadiliko yanayoendelea kwa lugha nyepesi au wanavyopenda watu kuyaita mabadiliko ya tabia nchi.
Tuyaite hivi. Mabadiliko haya ya tabia nchi, kwa taarifa zilizotolewa na Umoja wa Mataifa ndani ya wiki hii, zinaonyesha kwamba katika maeneo kadha wa kadhaa baharini joto pia limekuwa kali sana. Nimetoa mfano wa joto kwenye ardhi ambalo limesababisha moto. Sasa joto kwenye bahari limesababisha nini? Joto kwenye bahari limesababisha samaki wengi sana kufa. Samaki wameshindwa kuhimili maji moto sababu jua limekuwa kali sana. Samaki kawaida kuna sehemu za moto na sehemu nyingine za baridi. Kwa hiyo wakiona moto umezidi kule wanatoka na kwenda sehemu nyingine. Lakini sasa imeonekana kwamba samaki wakitoka kule huko wanakokwenda kukimbilia, maji sio baridi tena, maji imekuwa ni moto. Kwa hivyo kuna samaki wengi sana waliokufa katika nchi mbalimbali duniani. Hii ni habari mpya nyingine. Na wapo samaki wengine ambao ngozi zao zimechunika kwa sababu ya joto vile vile. Kwa hali kama hii, maanake watu ambao wanategemea bahari na uchumi wa bahari, yani maanake kuna sekta nzima ya uchumi duniani inakwenda kusambaratika. Na sisi huku ndiko tunaanza sasa kuingilia masala ya uchumi wa bluu, lakini uchumi wa bluu sasa unakabiliana na changamoto kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu ziko nje ya uwezo wa binadamu. Hizi ziko nje ya uwezo wa binadamu. Lakini pia joto hili, jua hili lilivyowaka, limesababisha mabarafu yaliyokuwa ni mabarafu kwa karne na karne na karne, leo mabarafu yale yanayeyuka, na kuyeyuka kwa mabarafu kama hayo ni makubwa sana, manake maji yake ni billions of tons of cubic meters zile wanaita. Sasa ile maji ambayo ni mabarafu yanashuka, na ndio maana sasa tunafahamu kipindi cha mafuriko walisema mvua zilikuwa kali, lakini maji ya mafuriko yalikuwa ni mengi zaidi kuliko hizo mvua. Yale maji yalitokea wapi? Hili ndilo jawabu, yale maji yalitokea wapi? Tunalipata sasa, kumbe ni yale mabarafu yaliyoyuka. Sasa barafu hizi kuyeyuka, maji yake yanakwenda wapi? Yale maji yatakwenda katika sehemu ambazo binadamu kwa kawaida wanazitumia kama ni konde zao ama ni shamba zao kwa ajili ya chakula chao. Binadamu watakosa ardhi za kulimia, na binadamu watakosa uchumi wa baharini kwa sababu samaki wanakufa. Yani kilichopo mbele yetu sasa kwa hakika ni hali mzito sana. Yani binadamu wote sasa wanakwenda kukabiliana katika majanga yaliokuwa ni makubwa sana ambayo yako nje ya uwezo wetu. Haya mabadiliko ya kisiasa yataonekana ni sehemu ndogo sana kwenye haya mabadiliko ya ki environment, ya kimazingira au mabadiliko ya kidunia. Haya mabadiliko ya kisiasa yataonekana ni kitu kidogo sana, na ndio maana kuna watu leo wanaotabiri kulingana na janga la moto lililotokea na mafuriko na haya yanaendelea sasa, kwamba ramani ya dunia vile tunavyojua sisi inakwenda kubadilika. Kuna nchi kadhaa wa kadhaa zinazojulikana zitakuwa hazijulikani tena, kwa maana zitaondoka, au kwa lugha nyingine zitasambaratika, zitashindwa kumudu, zitashindwa kukaa. Kinachosubiriwa sasa hapa ni rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguvu zake na makadirio yake aliyopanga. Nini alichokipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho pengine hatukijui, lakini ndio tutakuja kukiona na tutakuja kukishuhudia. Kiubinadamu tunasema ikiwa binadamu hivi sasa mbele ya haya majanga ya kimazingira hawatakuja pamoja na wakawa wanaweka mambo ya kisiasa mbele, basi ni kama kwamba binadamu wanazidi ama wanaharakisha wao yale majanga kuja kwa kasi zaidi. Na hapa nakusudia mvutano baina ya haki na batil uliopo duniani.
Mvutano baina haki na batil. Huu mvutano hautaisha, hautaisha. Lakini kwa mambo yanavyokwenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye ndiye mjuzi zaidi, ndiye mwenye kuidhinisha ni wakati gani haki itapata nafasi ya kuja juu. Je, baada haya majanga dunia itapata nafasi ya kubadilika kurudi tena? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema katika hadithi moja kwamba jangwa la Arabuni, jangwa la Arabuni litageuka na kuwa khadra, kwa maana kuwa ardhi ya kijani kama ilivyokuwa mwanzo, kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pana masuala hapa seme mawili au habari mbili. Habari ya kwanza ni utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jangwa ambalo linajulikana wakati wake yeye na mpaka wakati sisi, yani miaka yote hii 1400 iliyopita, jangwa ni jangwa, ni ardhi ambayo haishiki maji, ni ardhi ambayo haimei mti wowote, ni ardhi ambayo jua lake linakuwa ni kali sana. Kwamba jangwa hili litageuka kuwa ardhi ya kijani, kwa masahaba kusikia wao habari kama hii, kwa wao ilikuwa si rahisi kuyapokea haya maneno, lakini kwa kuwa imani yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha, wao waliyapokea yale maneno, lakini kwa kutizama, yani ni kama hawakuelewa ni kitu gani, lakini ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayachukua na wao wakayafikisha kwa vizazi vilivyokuja, ndio mpaka imetufikia na sisi kwa uaminifu. Sasa hii inachukuliwa ni katika miujiza aliyoizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jangwa la Arabuni litageuka kuwa ardhi ya kijani. Leo tunaanza kushuhudia sisi sehemu ya haya mafuriko yamepita kwenye jangwa la Arabuni vile vile. Ardhi iliyokuwa haishiki maji leo imeshika maji. Kitakachofuatia baada ya kushika maji ni kuanza kuona miti. Kwa hivyo sisi tutashuhudia pengine, au kwa kizazi kitakachokuja baadaye, miti itaanza kuchomoza pale Arabuni. Lakini hata hivi sasa nafahamu ya kwamba nchi ya Saudi Arabia kwa kutumia vifaa na zana mbalimbali wameweza wao wenyewe kugeuza sehemu kubwa sana ya jangwa, kuigeuza kuifanya ardhi ya kilimo, na wametumia pesa nyingi sana kufanya hivyo. Walichukua maamuzi hayo wakisema haya ni maamuzi ya kimkakati, pesa nyingi sana zitakazotumika, lakini ndio maisha yetu yatakwenda kutegemea pale. Leo tuna riziki Allah ametupa ya mafuta ambayo ni utajiri mkubwa sana. Mafuta atakapokauka au mafuta atakaposhuka bei au mafuta atakapokuwa hayatumiki tena, ikiwa sisi tunategemea mafuta tumekwisha. Kwa hivyo lazima tuweke njia mbadala, na hakuna njia nyingine isipokuwa hii ardhi ambayo ni jangwa sasa tuigeuze. Kwa hivyo walichukua maamuzi magumu sana wa Saudi. Walikuwa wanaleta michanga mingine kusaidia mchanga wa jangwa ule wa desert. Michanga mingine inakuja kuchukuliwa huku Afrika kwa ndege. Gharama za kusafirisha mchanga ni kubwa sana, na walikuwa wanalipa gharama hizo. Unasafirisha mchanga kwa ndege tani kwa matani, ndege inakwenda inarudi, inakwenda inarudi, yani madege yanafuatana kwa ajili ya kuja kuchukua michanga Afrika na kwenda kuipeleka kule ili kutia rutuba na nguvu mchanga wao wa desert. Na mbolea kadha wa kadha walizokuwa wakiziagiza duniani na walizokuwa wakizitengeneza pale. Hatimaye wamefanikiwa kutumia ardhi yao, sehemu kubwa sana ya ardhi hiyo kuwa ni ardhi ya kilimo. Kwa taarifa zetu, kilimo kikubwa wanachokipanda wa Saudi hivi sasa ni ngano kwenye ardhi hiyo ya desert, na imekuja kuonekana kwamba ngano ya Saudia Ni ngano yenye ubora wa hali ya juu sana duniani, kiasi ya kwamba nchi inayozalisha ngano kwa wingi na kuuza ngano duniani ambayo ni Amerika, wamehofia Amerika sasa wanakwenda kukosa soko la ngano, watakuja kushindwa na Saudia. Bado ngano yao ni nyingi, lakini hofu ni kwamba Saudia ngano yao itakuja kuwa sawa sawa na wao. Lakini hofu kubwa ni kwamba ngano ya Amerika imeshindwa, imezidiwa ubora na ngano ya Saudia. Hivi ninavyozungumza, na haikuanza sasa, hii habari ni habari kongwe sana, ina zaidi ya miaka 10. Wanachokifanya Waamerika hivi sasa, yani miaka 10 nyuma kwanza, yani mpaka sasa, wao manake waweza kuuliza ikiwa Saudia wana ngano nzuri kiasi hiyo, mbona ngano zao hatuzioni? Ziko wapi? Zinauzwa wapi? Ukiacha ngano wanazotumia wao wenyewe pale kwa ile inaitwa asuq al-mahali, yani local market, ngano nyingine ambazo wanazoziuza Amerika na Saudia wamewekeana mkataba maalum kwamba sisi wa Amerika tutanunua ngano yako wewe Saudia, usiwe na haja kwenda kuuzia watu yote, ukitoa ile unataka kutumia, iliyobakia yote sisi tutainunua, tia bei wewe. Kwa hivyo anainunua ngano ya Saudia duniani ni nchi moja ambayo ni Amerika. Suala, ikiwa Amerika wanazalisha ngano nyingi kweli kweli duniani, wana haja kwenda kununua ngano ya Saudia? Jawabu ni sawa sawa na kwamba wao Amerika wanazalisha mafuta mingi duniani, lakini pia wanakwenda kununua mafuta ya Saudia. Labda wengi wetu hatujui kama Amerika wanazalisha mafuta mingi kuliko Saudia, na labda Saudia ndio nchi ya kwanza duniani. Hapana, Saudia sio nchi ya kwanza kuzalisha mafuta duniani. Saudia wala sio nchi ya pili. Saudia ni nchi ya tatu duniani. Nchi ya kwanza inayozalisha mafuta ni Amerika, nchi ya pili ni Urusi, nchi ya tatu ndio Saudi Arabia. Japo tumezoea kusikia kwamba Saudi Arabia ndio nchi inaongoza kabisa duniani, hapana, ni nchi ya tatu. Lakini anainunua mafuta ya Saudi kwa wingi zaidi kuliko yote duniani ni huyu huyu Amerika ambaye yeye anazalisha mafuta kwa wingi vile vile. Utajiuliza swala, kwa nini? Jawabu utasema wao matumizi yao ni makubwa. Wa Amerika matumizi yao ya mafuta ni makubwa, ndio wanazalisha mafuta mengi sana, lakini bado hayawatoshi sababu matumizi yao ni makubwa. Jawabu la haraka haraka inakubalika. Na kwa ngano je? Sababu ngano wao wanauza nje, kwa hivyo ni wazi kwamba ngano kwa matumizi yao imeshatosha, hii wanauza hii, kwa nini waendelee kununua na wao bado wanao yao ya kuuza? Jawabu ni kwamba Waamerika wakishanunua ngano ya Saudia wanaichanganya na ile ya kwao. Kufanya hivi manake ni ku upgrade ngano duni ya Amerika, kuipandisha daraja kidogo ili iwe sasa na ile ya Saudi bila shaka itashuka kidogo, zitaka level moja, alafu itawekwa brand kwamba ni ngano ya Amerika. Ndivyo inavyouzwa duniani na ndivyo unavyoiona. Kwa hiyo Saudi inaonekana hawana ngano ya kuuza, lakini wao ndio wauzaji wa ngano sasa, lakini mnunuzi mkubwa ni Amerika. Huu ni mfano tu mmoja ambao nimetoa. Ipo mfano mingi sana. Siku hizi Saudia wanazalisha hizi mboga mboga tele sana, hawana haja ya kuleta. Bali cha kuchekesha zaidi, kuna kipindi fulani hapa hapa katika soko zetu za Zanzibar, nimekwenda kwenye duka fulani, yani kama miaka 3 nyuma hivi, nimekwenda kuona juice za maembe, juice za maembe made in Saudi Arabia. Juice za jamani, maembe Saudia kuna miembe? Hakuna. Bado hajafika, watafika, lakini bado miembe ni huku kwetu. Lakini juice ya maembe imetoka Saudia. Kasema huu niangalie ikoje? Ni kawaida tu, ni kama kununua juice ya maembe ya Azam na nyingineyo, sawa sawa tu. Lakini umefika hapo sasa na vitu vingine vingi sana. Yote haya ni kuthibitisha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jangwa la Arabuni litageuka kuwa ardhi ya kijani, sehemu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu ya kwanza. Kwa hivyo utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huu unadhihiri, na kwa matukio yanayoendelea unazidi kuipatia nguvu utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kama kana, yani aliposema kwamba jangwa la Arabuni litageuka kuwa ardhi ya kijani, alisema Kama kanat, kama ilivyokuwa. Sasa hapa hii ni taarifa nyingine ya ziada, si utabiri, lakini kueleza kitu ambacho kilichokuwepo nyuma huko nyuma sana. Yani kumbe hili jangwa la Arabuni nyuma huko ilikuwa si jangwa, ilikuwa ni ardhi ya kijani, lakini inaonekana ni nyuma sana. Hatujui ni nyuma ya miaka mingapi, lakini kwa taarifa zinazojulikana, yani tukirudi nyuma labda kwa Nabii Ibrahim alayhi salam alipofika pale Arabuni au na Maka hasa pale, yeye alipofika pale Maka ilikuwa ni jangwa, akamwacha mwanawe Ismaili pale, ni jangwa na majabali pale Maka. Ina maana jangwa hili limekuwa ni jangwa kwa miaka mingi sana, mingi sana. Sasa Mtume sasa anaposema kwamba jangwa hili litageuka kuwa ardhi ya kijani kama ilivyokuwa, sasa hiyo kama ilivyokuwa, hiyo ilivyokuwa ni lini hasa, ni miaka mingapi nyuma? Jawabu hatuijui, lakini ni miaka mingi sana kupita enzi za kina Nabii Ibrahim, labda pengine kupita hata enzi za kina Nabii Nuh vile vile. Na kwa hili sasa wanasayansi wa leo wamethibitisha kwamba ardhi ya Arabuni kwa miaka milioni na ngapi iliyopita nyuma huko ilikuwa ni green. Yani uthibitisho wa kisayansi leo unaonyesha kwamba ile ardhi ilikuwa ni kijani kisha baadaye ikageuka, lakini ni nyuma sana huko, watu kwa hawajui kabisa, hakuna mtu aliyekuwa na taarifa kama hii. Waarabu wote walikuwa wanaishi Arabuni, wao wakizaliwa wakiinukia, wameinukia kwamba ardhi yao ni nini? Ni jangwa. Na walipopewa taarifa hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao yani walipokea kwa kuwa ni taarifa inayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, na wakatufikisha sisi habari kama hizi. Lakini hakuna mtu aliyekuwa anajua kabisa kwamba ardhi ya Arabuni ilikuwa ni ya kijani huko nyuma, lakini leo sayansi imekuja kuthibitisha hili, na hii pia ni kuonyesha ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yake kwamba ni maneno ya haki na hakuna anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kikawa ni chenye kuanguka. Kwa hivyo ikiwa sayansi leo imeweza kuthibitisha kwamba ardhi ya Arabuni ilikuwa kijani, basi sasa sayansi iwe ikae tayari kupokea vile vile kwamba hili jangwa linakwenda kubadilika na kuwa ardhi ya kijani tena kama ilivyokuwa, na ushahidi upo mbele yetu hivi sasa. Sisi tunaanza kushuhudia haya mambo. Miaka 40 tu nyuma ungewaambia Waarabu kwamba hii ardhi itageuka, hakuna mtu ambaye angeamini. Lakini leo sisi tunashuhudia kwamba zipo ardhi nyingi sana. Yani hata ukienda Dubai pale sasa, wewe huwezi kuamini Dubai kama ni jangwa kabisa, hamna tena hata ile chembe ya jangwa Dubai yote. Kile unapokwenda ni kijani tu basi. Kwa hivyo na Dubai ni sehemu ya jangwa la Arabuni vile vile. Hata Libya vile vile, kipindi cha Gaddafi alitengeneza mto ambao mto wenyewe haukuwepo, unaitwa man-made river, lakini mto uko mpaka leo na maji yake yanatawanyika pembezoni za mto huo, huku kulia na kushoto, na sehemu yote ambayo maji yanatawanyika imekuwa ni sehemu ya kijani, nalo pale ile ni sehemu ya jangwa la Arabuni vile vile. Kwa mambo yanabadilika, dunia sio hivi tunavyoiona ama tulivyoizoea. Kwa hiyo ikiwa mazingira yanabadilika na maumbile yanabadilika, basi siasa ni kitu kidogo sana, yani kutobadilika mbele ya mambo kama haya. Sisi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mabadiliko yote yanayokuja yawe ni mabadiliko ya kheri, na kubwa zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku sisi husnul khatima, sababu kila mmoja ataondoka, kila mtu kwa wakati wake, angalau tuondoke na husnul khatima, na watakaosalia wabaki kwa amani na imani. Mambo yaliyoko mbele yetu kwa hakika yanatisha, tunahitaji yani uvumilivu na imani ya hali ya juu kabisa kuweza kuhimili haya yanayokuja mbele yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atusalim na atufanyie wepesi na atutizame kwa jicho la huruma.
Naomba leo niishie hapa. Naona muda hauturuhusu tena kuingia katika hadithi zilizopanga za leo. Inshallah tutaziacha wiki inayokuja biidhnillahi taala. Kwa hivyo labda kama kutakuwa na nafasi ya nyongeza ama swali. Ama sifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.